Amesema huu ni uamuzi uliofanywa na kuwa na mipango madhubuti ya kuimarisha mashirikiano katika mipango ya maendeleo. Dkt. Shein amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la tatu la wanadiaspora lililofanyika katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mbweni. Amesema juhudi za kuwashirikisha wanadiaspora zitaendelea kuchukuliwa na serikali zote mbili, hasa ukizingatia mchango yao inaleta mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ndani ya nchi zao. Dkt. Shein amewahimiza wanadiaspora kuzitumia ofisi za kibalozi kwa kupata ushauri, nasaha na misaada mbalimbali kila wakati unaporuhusu kuleta nyumbani.
Endeleeni kuzifuatilia kwa karibu sana taarifa za nyumbani kwa kutumia vyombo vya habari vinavyoaminika. Kwa mara nyingine tena, na kuhimizeni mzitumie vizuri ofisi zetu za kibalozi na kutafuta ushauri kwa mabalozi na maofisa wa ubalozi kwa masuala mbalimbali.
Dkt. Shein amesema katika utekelezaji wa dhamira ya kuunganisha utalii na uwekezaji, serikali zote zimejipanga na zimeweka mikakati imara ya kuziunganisha sekta zote za kiuchumi zikiwemo sekta ya utalii.
Kauli mbiu hii imekuja wakati mzuri ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeelekeza nguvu kubwa katika kuikuza sekta ya utalii na sekta ya uwekezaji ili ziwe na mchango mkubwa katika kukuza ajira na kuimarisha uchumi wetu.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dkt. Agostino Philip Mahiga, amesema lengo la kongamano hilo ni kutengeneza mazingira mazuri ya wanadiaspora na taasisi mbalimbali zilizo chini kwa kubadilishana mawazo, elimu na ujuzi katika kuleta maendeleo nchini, katika kuongezea wawekezaji na kupanua soko la kibiashara.
Diaspora waliorejea baada ya kuishi ughaibuni kwa muda mrefu. Lengo ni kuwapatia washiriki hususan diaspora ufahamu na fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya utalii, uwekezaji na biashara hapa nchini.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Gavu, amesema ushiriki wa wanadiaspora ni chachu ya kuongeza maendeleo nchini.
Maandalizi ya kongamano hili yamefanikiwa kufuatia ushirikiano kati ya sisi waandaaji, yani serikali, taasisi za umma na taasisi binafsi. Ni kielelezo cha safari nzuri ya mwitikio wake wa mashirikiano baina ya taasisi za umma na taasisi binafsi, yani PPP.
Nikiripoti ni Hamisu Wali, ZBC.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna wa Operation na Mafunzo CP Nsato Marijani Msanzia amesema kuwa asilimia kubwa mikutano hiyo imekuwa ikitumika kugawa vifaa ambavyo vinatarajiwa kutumika katika kufanya matukio ya uvunjifu wa amani.
Katika kufuatilia mikutano hiyo tumegundua na tumebaini kwamba inatumika sasa kuchochea wananchi na kuwahamasisha kuvunja sheria za nchi.
Aidha, akizungumzia tukio la kuuawa kwa askari wanne wa jeshi la polisi na kuporwa kwa silaha mbili aina ya SMG katika eneo la Mbagala Mbande, Temeke jijini Dar es Salaam, CP Marijani amesema kuwa tukio hilo sio la kijambazi bali ni tukio la kishambulizi dhidi ya jeshi la polisi.
Kama saa 1 za usiku hivi kule Mbande, Mbagala kule kata ya Mbande, Temeke, majambazi ambao idadi yao bado haijafahamika walivamia tawi dogo la benki ya CRDB wakati askari wetu wakiwa wanabadilishana zamu na kuweza kuwashambulia kwa risasi askari hao wakati wanateremka kutoka kwenye gari, na walifanikiwa kuua askari wetu wanne wa jeshi la polisi na kuwajeruhi raia wawili.
Wataja askari waliofariki katika tukio hilo kuwa ni E5761 Koplo Yahaya, F4660 Koplo Hatibu, G9524 Police Constable Tito, Na G9996 Police Constable Gastoni, na raia waliojeruhiwa ni Ali Chiponda na Azizi Yahaya, wote wakazi wa Mbande. Aidha, Kamishina Marijani amesema jeshi la polisi litawakamata watu waliohusika katika kubeza na kukejeli mazoezi ya kawaida yanayofanywa na jeshi hilo kwa kuandika katika mtandao mara baada ya tukio la kuuawa kwa askari. Uamuzi wa jeshi la polisi wa kupiga marufuku mikutano ya ndani ya kiutendaji ya vyama vya siasa umekuja ikiwa ni siku kadhaa toka jeshi hilo lipige marufuku mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.